Manga ulioko kwenye uga. Na hao watu waliokuwa pamoja naye walipata watu 600. Na Ahiya mwana wa Ahitubu nduguye Ikabodi mwana wa Finehasi mwana wa Eli kuhani wa Bwana huko Shilo, mwenye kuvaa naivera. Tena hao watu hawakujua ya kwamba Yonathani ameondoka. Na katikati ya mianya ambayo Yonathani alitaka kuipitia ili kuifikiria hiyo ngome ya Wafilisti, palikuwa na genge la jabali upande huu na genge la jabali upande huu. Jina la moja liliitwa Bosesi na jina la pili Sene. Hilo genge moja limesimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmashi, na hilo la pili upande wa kusini mbele ya Geba. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao. Nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale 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 mahali petu tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu. Basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti, na wale Wafilisti wakasema, kumbe wale Waebrania watoka katika mashimo walimojificha. Nao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani, mchukueni. Wakamjibu Yonathani na mchukua silaha zake wakasema, haya ninyi pandeni juu hapa tulipo, na sisi tutawaonyesha jambo. Yonathani akamwambia yule aliyezichukua silaha, haya panda nyuma yetu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake, na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani. Na yule mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Na uwaji huo wa kwanza waliofanya Yonathani na mchukua silaha zake ulipata kama watu 20, na katika nafasi kama nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku nzima. Kukawa na tetemeko katika malago na katika mashamba na katikati ya watu wote, watu wa ngomeni na watekaji nyara wakatetemeka nao, hata na nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Nao wale walinzi wa Sauli huko Geba ya Benjamini wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka, na watu walikuwa wakienda huko na huko. Ndipo Sauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, haya, hesabuni sasa mkaone ni nani aliyeondoka kwetu. Nao walipokwisha hesabu, tazama, Yonathani na yule aliyechukua silaha zake hawapo. Basi Sauli akamwambia Ahiya, lilete hapa sanduku la Mungu, kwa kuwa hilo sanduku la Mungu wakati huo lilikuwa pamoja nao na wana wa Israeli. Ikawa Sauli alipokuwa katika kusema na kuhani, hayo makelele katika malago ya Wafilisti yakaendelea na kuzidi. Basi Sauli akamwambia kuhani, rudisha mkono wako. Naye Sauli na watu wote waliokuwapo pamoja naye wakakusanyika wakaenda vitani, fujo tele kabisa. Basi na wale Waebrania waliokuwa pamoja na Wafilisti tangu zamani, wale waliopanda pamoja nao mpaka malagoni toka nchi iliyozunguka, watu hao nao wakageuka kuwa upande wa Israeli, waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani. Na vile vile watu wote wa Israeli waliokuwa pamoja wamejificha katika nchi ya milima milima Efraimu, waliposikia kwamba Wafilisti wamekimbia, hata hao nao wakawafuatia mbio vitani. Hivyo Bwana akawaokoa Israeli siku ile, na vita vikapita mbele karibu na Beth-Aveni.
Asifiwe. Mbona tusome hiyo nani yote ili upate picha kamili. Amina. Na tukisoma tukiendelea kuona tunaona Yonathani jinsi ambavyo alipigana, alitoka kwenye ngome ambako walikuwa wamejipanga kupigana na Wafilisti. Huko nyuma tunaona Sauli ndiye alikuwa mfalme wakati huo.
Na mtoto wake alikuwa Yonathani. Yeye huko nyuma alitoa sadaka ambayo haikustahili mbele za Bwana, ambayo haikumpendeza Bwana kwa kukosa uvumilivu. Baada ya hapo ndo Samueli akawa amemuonya na Samueli akamwaga akaondoka. Lakini ukiangalia hiyo sura ya 13, 14 hapo ndo tunaona Wafilisti walikuwa wamejikusanya kwa ajili ya kupigana na wana wa Israeli. Lakini walikuwa katika vikosi vitatu ambavyo walitishia sana na wanaonekana walikuwa wengi sana kuzidi wale wa Sauli aliokuwa nao. Sauli ikabidi akae, nafikiri alikuwa akisubiria vita sasa. Wamejipanga katika ng'ambo hii na hao wamejipanga huku. Na Sauli alikuwa amekaa, nafikiri alikuwa akitafakari ataendaje kupigana na wale watu ambao wako wengi. Ukisoma sura ya 13 inaonekana kulikuwa hakuna hata waunzi wa zile silaha ambazo walikuwa wakizitumia wakati huo kwa kupigana. Huko nyuma sura ya 13 inaonyesha kule Wafilisti ndio walikuwa na silaha, ndio walikuwa na waunzi, lakini wana wa Israeli walikuwa hawana wakati huo. Mtu aliyekuwa na silaha peke yake alikuwa Yonathani na Sauli. Amina. Kwa hiyo wakati sasa wametulia, wanaangalia watapiganaje na wale watu wengi. Nafikiri katikati yao Yonathani akawaza. Amina. Akawa na wazo ambalo hakumshirikisha baba yake. Sasa nimesema hatua 7 za kupigana vita. Ndio tunaenda kuangalia Yonathani alipitiaje hizo hatua 7, akapigana mpaka akashinda, akapata na matokeo. Amina. Ukiangalia jinsi ambavyo alianza kushinda kwanza. Aliwaza wazo la kushinda lilimjia. Ukisoma ile 14 mstari wa kwanza, naomba usome tena.
Siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili, walakini akumwarifu babaye.
Haya, na tuwavukie wale Wafilisti wapi? Ngomeni. Ina maana hapo alipata wazo la kushinda. Yaani mtu hawezi kusema kwamba naenda kupigana bila kuwa na wazo la kusema nitashinda. Amina. Yaani ushindi unaanza kwako mwenyewe na kwa lile wazo ambalo unaliwaza. Amina. Wewe ukitaka kushinda ni vile vita ulivyo navyo. Kama sasa hivi una vita fulani, lakini hiyo vita kama hautatamka au hutakuwa na wazo la kushinda, huwezi kushinda. Mungu atusaidie. Yaani unatakiwa wewe mwenyewe kwanza ujikwamue kwa kutumia ile wazo la kushinda. Yaani wewe mwenyewe ujiamini kwamba nitashinda, ninaenda kushinda. Amina. Hakuna mtu anayeenda kupigana ngumi anawaza kushindwa. Si wote wanawaza kushinda. Kila mtu unaonaga anatamba, mimi naenda kushinda. Hata tutaangalia zile timu za mpira, unakuta wanaenda, kila mtu anasema mimi na kikosi imara, ni lazima nitashinda. Na huyu mwenzake anasema nina kikosi imara, lazima nitashinda. Hakuna anayesema kwamba kuna majeruhi wengi, nina wasiwasi wa kushinda leo. Hakuna anayesema hivyo. Anasema kutumia wale wachache alionao, anajiaminisha kwamba atafanyaje? Atashinda. Mara nyingi wazo ambalo unakuwa nalo ndio linakufanya uende mbele. Amina. Yaani kama una wazo la kushindwa, ule mwili hautazalisha mbinu na nguvu na mawazo ya kushinda kama wewe unawaza kushindwa. Lakini ukiwaza kushinda, lazima mwili utajiandaa kupigana. Amina. Utajiandaa na mawazo ambayo utapata mawazo ya kupigana kwa ajili ya kuleta ushindi. Tunaona jinsi alivyosema kwamba tuwazukie wale. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, usitamke kushindwa katika maisha yako. Waza kushinda. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Amina. Kwa hiyo hata na hiyo vita ulionayo, waza kushinda, mwana wa Mungu. Amina. Yaani haijalishi unaona kuna shida, yaani inawezekana hawa walikuwa wamezungukwa. Wenye wako tu wachache sana, lakini wamezunguka ngome kule. Wafilisti wanajua kwamba tutaenda kuwapiga. Na watu walikuwa wengi ambao hawezi kuhesabika ambao walikuwa juu yao. Lakini Yonathani ni mtu mmoja tu, anasema tuwazukie. Amina. Kwa hiyo na Mungu anatafuta mtu mmoja katikati yetu. Amina. Ili tupigane hiyo vita. Na hiyo vita iliyoko mbele yako yawezekana ni ya familia, yawezekana ni ya kanisa, yawezekana ni ya ukoo, lakini ukijipa nguvu wewe na ukasema tunaenda kushinda, Mungu anaanza kukupa mbinu za kushinda. Amina. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wazo la kushinda. Lazima uamini kwamba unaenda kushinda, usitamke kushindwa kamwe. Haleluya. Hatua ya pili ni kutambua adui wako. Katika ule mstari wa 6, hebu soma mstari wa 6.
Basi Yonathani akamwambia yule kijana.
Haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa.
Amina. Hapo hapo. Hiyo yaani ameshatambua kwamba kumbe mimi nimeokoka pamoja na vita nilionayo. Mimi nimeokoka. Ndio silaha yangu ya kwanza. Amina. Ni kujitambua kwamba wewe ni nani. Amemtambua yule adui kwamba yeye kumbe yule mtu ni wale wasiotahiriwa. Wale wasiotahiriwa si wanaabudu tu miungu. Si Mungu wao wajibu. Kwa hiyo mimi nina Mungu anayejibu, wao wana Mungu asiyejibu. Hiyo ni hatua ya pili ya kutambua nini unapigana nacho. Haleluya. Kwa hiyo ukishatambua nini unapigana nacho, tunaona anasema kwamba wale wasiotahiriwa. Yaani ile tu kuonyesha kwamba wale wana udhaifu fulani, kugundua udhaifu wa adui yako tayari ni hatua ya ushindi pia. Amina. Kwa hiyo aliona nguvu zao ni dhaifu, kwa sababu miungu yoyote ile haiwezi kushindana na Mungu ikashinda. Na wakati huo kumbuka, ile sura ya 12 nafikiri inaonekana Samuel kama sio ya 13 aliwaaga akiwahadisia yale mambo makubwa, matendo makubwa ambayo walitendewa katika wanapopigana vita mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba wale wasiotahiriwa wao wanapigwa, sisi huwa tunawapiga, lakini anayetupigania ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, tambua vita sio yako, ni ya Mungu. Hebu endelea hiyo sura ya 6.
Anasema basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache.
Yaani kwa hiyo ukitaka kushinda, hatua ya tatu, tambua kwamba vita sio yako. Hapa tunaona anasema kabisa, Jonathan anasema kwamba Mungu haokoi kwa wingi wala kwa uchache, na hakuna linaloweza kumzuia Mungu asiokoe. Amina. Kwa hiyo hapa amemtambua Mungu, amempa nafasi ya kwanza Mungu. Mpe nafasi ya kwanza Mungu katika hilo kitu unachokishughulikia. Haleluya. Haleluya. Yaani hiyo ndio sentensi nzuri zaidi, kwamba mpe nafasi ya kwanza Mungu katika kile ambacho unakishughulikia, katika ile tatizo ambalo unalo. Maana tunaona Jonathan hapa alitambua ukuu wa Mungu, kwamba Mungu kwanza hakuna lisilowezekana kwake. Hakuna kinachoweza kumzuia Mungu asiokoe. Hata nikiangamia mimi mwenyewe, nikiingia kwenye ile ngome, lazima nitashinda. Kumbe hao watu tunakaa tu hapo, haijalishi tuko 600 na wale wako katika kama ufuo wa bahari, ila mimi nikienda pale, Mungu wangu ni Mungu mkubwa, ataangamiza wale wote. Amina. Kwa hiyo unatakiwa ujiachilie mbele za Mungu. Haleluya. Yaani jiachilie, jitoe ufahamu anasema. Yaani ona kwamba Mungu ndiye anaenda kukupigania, sio wewe. Yaani unajua mambo ya Mungu bwana haiwa yataki usomi. Yaani ukitoka hapo, chukua usomi wako wote weka pembeni. Nenda na Mungu. Amina. Yaani wewe zama na neno linasemaje? Yaani hapa Mungu hataki akili yako ile ya darasani, wala hataki ujuzi wako, wala uzoefu. Hapa hakuna cha uzoefu. Tunapoenda kwenye vita ya Mungu, hakuna cha kusema kwamba mimi nimefanya kazi miaka 20. Hamna hiyo. Kwa Mungu inatakiwa umweke mbele Mungu kwamba ni nafasi ya kwanza, lakini uamini kwamba yeye ndo mpiganaji mkuu juu ya maisha yako. Amina. Haijalishi unapita aina gani, Mungu yuko kwa ajili ya kukupigania. Amina. Yawezekana unaona ni kitu kikubwa sana, kitu ambacho hakiwezekani, lakini Mungu anasema yupo mahali hapa kwa ajili ya kutimiza lile neno ambalo ameliachilia juu yako. Amina. Maana Mungu anasema kwamba yeye hutuma neno lake ili kutuokoa kutoka katika maangamizo yetu. Hebu tusome Zaburi ya 107 mstari wa 20.
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Amina. Sasa hapa katika kutambua vita sio yako ni ya Mungu, na unaona kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, lazima uwe na neno la kusimamia. Kuna vitu ambavyo unaenda navyo sasa hivi, kuna maombi ambayo unaomba Mungu akufanyie. Je, una neno? Maana hapa tukija sasa tunategwa kwenye hilo kwamba ulituma neno lake ili liwaponye watu na kuwatoa katika maangamizo yao. Umesimamia neno gani? Yaani hilo neno analolituma, ni ile neno analolituma linatakiwa liwe ndani yako. Haleluya. Yaani natakiwa umeshikilia neno. Na anasema yeye neno lake halitamrudia bure. Ina maana Kutazama. Pigie Bwana makofi. Amina. Hiyo hatua nimeikazia sana kwa sababu ni ya muhimu sana. Unaweza kutambua vita sio, unatambua kwamba Mungu, hii vita nakuelekea, hii vita ni ya Mungu ndio. Je, umesimamia neno gani? Hapo ni lazima. Kwa sababu Mungu ajibu maombi. Mungu anajibu nini? Anajibu neno lililoko kwenye maombi. Yaani Mungu ajibu maombi. Unaweza ukaomba masaa 100 ukafunga sana, kama hujazingatia kushika neno, unasimamia neno gani? Hapo bado. Kwa sababu Mungu anaangalia neno lake ili alifanyeje? Na anasema neno lake halitanirudia. Unajua neno ni zuri. Ukiangalia Biblia yani ina majibu yote yamepangana kabisa. Amina. Neno langu halitanirudia bure. Na anaangalia neno ili alitimize. Hutuma neno lake ili litoe kwenye maangamizo yetu. Amina. Kwa hiyo hapa katika hii hatua ya tatu lazima uwe msomaji wa neno. Tunashukuru sana kwa huu nani tunayoendelea nayo ya kusoma neno na kufanya mitihani. Mimi naona inatusaidia sana. Amina. Yaani tafuta kwa vyovyote uwezavyo, tafuta kwa vyovyote uwezavyo upate muda wa kusoma. Inasaidia sana. Amina. Inaendelea kutujenga na kutung'amua. Unajua ukisoma kwa kutulia, kweli Roho wa Mungu anafichua siri ambazo ziko kwenye maandiko. Amina. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya tatu, mkumbushe Mungu neno lake. Bwana umesema hivi. Unajua Mungu anashuka. Hilo neno lazima atakuongoza tu. Namba 4, uwe tayari kupambana bila kuangalia nyuma. Uwe tayari kupambana bila kuangalia nyuma. Tunaona Jonathan pale, yeye akumwamsha baba yake kwamba baba, mimi sasa ninaenda kupambana. Unajua kingetokea nini pale? Kumbuka Daudi alivyoenda kupigana na Goliath. Pale si walimzungusha? Si unaona wale kakake akasema, wewe nakujua ulivyo, unapenda sana vita wewe. Rudi nyumbani. Si umetumwa tu ulete chakula, si uende kule baba anakusubiri. Akazunguka, lakini akazungukia pale pale. Akarudi tena mpaka wakampa yale mavazi kujaribisha, akaona hapana. Lakini hayo yote ni kwa sababu aliangalia, yani akupata muda wa kwenda kama yeye mwenyewe. Amina. Yani alihusisha watu wengi. Ile kupigana kwa Goliath na Daudi kungechukua muda mfupi sana kama Jonathan alivyofanya. Yani hapa nilijifunza kitu jinsi Jonathan alivyoenda, na ukiangalia Daudi alivyoenda, ukisoma pale na wewe nafikiri utatoka na kitu kwamba ni yupi alichukua mkakati wa haraka zaidi wa kupambana na adui. Amina. Maana huku Daudi alikutana na vikwazo mbalimbali, akavivuka, akavivuka, akavivuka mpaka akaenda akafika. Lakini Jonathan kwa sababu alikuwa na wazo, akachukua hatua, akaamini Mungu, akasonga mbele, akapigana vita. Ilikuwa vita ya muda mfupi. Haleluya. Kwa hiyo angalia utayari wa moyo wako bila kujali wingi au uchache. Hiyo tumeshasoma. Na hata katika huduma jifunze kutolalamika. Amina. Mara nyingi tunasema kwamba labda tuje kwenye usafi. Tunapangiwa kuja kwenye usafi. Siku zote unaweza ukajikuta uko peke yako. Wewe tumia hiyo fursa. Amina. Tunaona Jonathan alienda peke yake, lakini matokeo yake yalikuwa makubwa sana. Alifanya vitu vikubwa sana. Amina. Yawezekana hao wamesema kwamba tuje kwenye kwaya, wewe unakuja kwenye mazoezi, unawahi, watu wanachelewa. Usilalamike. Ichukulie kama fursa. Amina. Yaani chukulia kuwahi kwako ni fursa mbele za Mungu. Amina. Tuchukulie kuwahi kwenye ibada. Tunaanza ibada yetu saa 1. Lakini mtu anaweza kaja saa 4, mtu anakuja saa 3, anakuja. Nani ana fursa nzuri ya kumgusa Mungu? Aliyewahi. Maana huwezi kujua asubuhi tumeombea nini. Mimi nilipokuwa naona watu, mtu wa kuabudu hapa anaenda dakika 5, dakika ngapi, dakika ngapi, nikakumbuka asubuhi nilianzisha hapa asubuhi, nikamwambia Mungu, tunaomba ibada za siku za leo ziendeshwe na Roho Mtakatifu jinsi ambavyo atataka. Amina. Sasa nikaona huyu anaendelea anaendelea, wakati nataka kunyanyuka akasita, akasema tuliomba mwenyewe. Kwa hiyo acha aendelee. Yawezekana Mungu anataka kutupalilia mioyo yetu kwanza. Amina. Ili Tutakaposikiliza neno iwe tumelimwa vizuri, mbegu ipandwe vizuri. Haleluya. Amina. Kwa hiyo inatakiwa usilalamike katika kufanya huduma. Hata chama cha wamama tunatangaza sasa kwamba Jumanne tutakuwa na ule mkesha wa mwisho wa mwezi, si ndio mama? Mseme amen basi. Amina. Ninatamani kuwaona Jumanne tukiwa wengi zaidi. Jumanne iliyopita tumpigie Bwana makofi, waliongezeka. Hatukati tamaa, tunaenda, watakuja. Amina. Jonathan alienda peke yake, lakini huku nyuma utaona mwishoni jinsi ambavyo waligeuka, hata wale waliokuwa wamejificha wakaanza kuja. Amina. Kwa hiyo na sisi tunaamini hivyo, wamama watakuja. Hata ile kwa sasa hivi maombi yanaanza saa 11. Kwa hiyo inabidi tuwahi kidogo. Amina. Kuja kwenye kipindi cha wamama. Sasa pale watu watakuja, hata wiki iliyopita walikuja. Kwa hiyo na wewe njoo. Amina. Haleluya. Sisi tunaamini, hatukati tamaa, tunasonga mbele, tunaamini Mungu atafanya. Na huwezi kujua kusudi la Mungu la uwepo wako katika sehemu husika. Kama umepata neema hiyo, ichukulie kama fursa. Amina. Kama umewahi kwenye ibada, ombea ibada. Usisubiri kwa nini watu wanachelewa. Ukianza kujiuliza hayo maswali na wewe utarudi nyuma. Ukianza kujiuliza ni kwa nini watu hawaji, utarudi nyuma. Hebu endelea mbele, tumia hiyo fursa, watakukuta njiani na wewe utatusaidia wale ambao tulikuwa hatuji kwenye usafi, hatuhudhurii ibada, tutakukuta unaendelea, tutajumuika pamoja na jina la Bwana litatukuzwa. Haleluya. Hatua ya tano, shirikiana au shirikisha watu wenye kunia mamoja na wewe. Yaani washirikishe watu wenye kunia mamoja. Hebu tusomee mstari wa 7.
Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Kushinda inatakiwa utafute watu ambao mna nia mambo mamoja. Amina. Nafikiri mnanielewa. Kwa sababu ukiwa na vita lazima uangalie. Wewe Roho Mungu atakuongoza kwamba hili jambo lako mshirikishe fulani, muombe pamoja. Hili jambo lako, mambo mengine huwa sio ya kuomba, huwa ni ya ushauri. Mungu amesha kujibu, ni kumshauri mtu tu akaenda mbele. Amina. Kwa hiyo angalia utamshirikisha nani. Kuna watu wengine unaweza ukawashirikisha wakakurudisha nyuma. Kama Daudi alivyokuwa anaenda kupigana, kaka yake anamwambia rudi kule ukachunge kondoo. Kumbe hajui mpango wa Mungu, yule alishapakwa mafuta, sasa mpango wa Mungu unataka kudhihirika. Amina. Kwa hiyo angalia watu wa kupambana nao. Ukikumbuka pia Isaka, amini Ibrahimu wakati anaenda kumtoa Isaka, alifika eneo alipopaona kwa mbali pale anapoenda kuabudia, akawaambia wale vijana waliokuwa kaa hapa, mimi na kijana tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Hivi angeenda nao, alafu akafika pale wakaona anaweka kuni, hawajaona kondoo, alafu akamfunga Isaka, nini kingetokea pale? Wangemkamata, alafu wangepiga yowe. Na kama ingelikuwepo simu sasa, kama sasa hivi simu zingepigwa hivi, huyu amechanganyikiwa kabisa sasa hivi. Naona huyu Mungu wake sio, anataka kumkata mtoto wake, mtoto mmoja tu ambaye ulimuomba na kumpata uzee. Yaani mambo yangelikuwa mengi sana, na ile sadaka isingetolewa na kusudi la Mungu lisingefanikiwa. Amina. Kwa hiyo angalia watu wa kuhusisha katika mambo ambayo unayaendea. Amina watakatifu. Hata ukisoma kitabu cha wakati ni Elizabeth na Bikira Maria ambaye alimzaa Yesu, alivyoambiwa akapewa ule unabii kwamba utazaa mtoto, utachukua mimba, utazaa mtoto, chukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto. Na yeye alichokifanya yule mama, alienda kwa moja kwa moja kwa nani? Alienda kwa nani? Kwa Elizabeth ambaye ni mama yake Yohana. Alivyoenda kule, kumbe yule yalikuwa yamemtukia. Ai, alikuwa tayari ameshapata mtoto. Kwa hiyo alivyoongea naye kitoto kikaruka, na huyu akasema, ikatokea Roho Mtakatifu akashuka katikati yao. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye alikuwa sahihi. Yule mama tunaona hakuondoka pale, aliendelea kupata uzoefu kwa sababu yule alikuwa amemtangulia katika ujauzito miezi 3. Kwa maana hiyo alijifunza pale, akaondoka kabisa na jinsi ambavyo anaenda kulea mimba yake vizuri. Amina. Kwa hiyo kuna watu wa kuwashirikisha katika hatua za kupambana.
Sio kila mtu, yani sio kwa unapata shida au unadaiwa au unafanya, kila mtu sasa ajue, kila mtu ajue. Wengine sasa unawaambia watu ambao hawatakusaidia, wengine watakukatisha tamaa kama kaka zake Daudi. Amina. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalie hilo jambo unaloniambia mimi, unakwenda kumwambia Mama Fabi, nitakuombea au ni wakati sahihi, au mimi ni mtu sahihi kwako? Amina. Kwa hiyo jitahidi sana kuingia rohoni na kwenda rohoni wakati unamwendea Mungu au unaenda kupigana vita. Haleluya. Hatua ya sita, tafuta uongozi. Mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tafuta maandiko ya kusimamia, nilikuwa nishasema, na kutoka katika neno Mungu atakupa ufunuo. Hebu tusome mstari wa 8 hadi wa 13. Huwezi kupata ufunuo bila neno la Mungu ndani yako. Sio inaeleweka? Yaani ukipata ufunuo bila neno la Mungu, ujue kwamba huo ufunuo sio wa Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anayesema. Amina. Wasomaji wengine wanasema hivi, yaani ukisoma neno la Mungu ukalishika kwenye akili. Yaani si tunasoma hili neno la Mungu, tunasoma sasa hivi tuko Samuel wa kwanza, Rutu na kuendelea. Sasa kama ukisoma lile neno la Mungu tu kama desturi, yani kama hadithi, ina maana utashika mambo kwenye akili, sawa? Na utakapokuwa unayasema kwa watu, unayatoa kama taarifa. Unanielewa? Yaani ukisoma haya maneno ukayaweka kwenye akili, sawa? Alafu ukawa unayaongea tu, unatoa taarifa. Kuna mtu mmoja nilishawahi kuona ana mapepo, alivyokemewa lile pepo lilisema tumechukua maneno haya tumeweka kwenye akili. Sasa ndo naanza kuelewa sasa hivi kwamba nini alikuwa anamaanisha. Yaani maneno yako, yani vifungu vinakuwa vingi kwako, yani ukiongea ni kuongea tu maneno ya Mungu unaongea. Sio tunasema kwamba huyu mtu yuko rohoni. Kumbe umeyashika kwenye nini? Unatumia akili. Lakini pale ambako neno la Mungu unaliweka kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako. Yaani umechukua hili neno sasa unalitafakari, linakuwa sehemu ya maisha yako, hapo linazaa hekima na maarifa. Uko sawa? Hatua ya kwanza, neno la Mungu likaa kwenye akili, utakapokuwa unaliongea liko ndani ya moyo, ni taarifa unatoa. Yaani hilo hata ukilisema tu, yaani shetani unampa taarifa kwamba Mungu huwa anaponya. Lakini huku ndani hujaliamini. Lakini pale unapochukua hatua ya pili ya kwamba hilo neno sasa lizame ndani, uliamini, ulichukulia hatua, ulifanyie kazi na uwajue kwamba ni hili neno lina uhai. Amina. Neno ni upanga, neno linaponya. Yaani unaamini kabisa, yaani ukiliwekea imani na likakaa ndani ya moyo wako, hilo neno ni hekima na maarifa. Sasa hapo ndo utapata ufunuo. Mpigie Bwana makofi. Katika hatua hiyo ni muhimu sana. Hapo ndo huwa tunashindwa. Yaani hatua hiyo ni muhimu sana. Usisome tu kama gazeti. Usisikie tu neno ukaliacha likaenda. Samuel hakuacha hata neno lianguke chini, hata moja. Wewe lichukue, liweke ndani ya moyo, litafakari. Pata muda wa kutafakari. Kuna siku mtumishi wa Mungu hapa alitufundisha na akatupa nafasi ya kutafakari. Sasa sijui tuliendelea kuwa tunatafakari au ndo siku hiyo tuliacha. Lakini inatakiwa neno la Mungu, wewe chukua tu hata mstari mmoja kwa wiki. Hebu tafakari huo mstari. Unajua utazaa. Utazaa huo mstari. Utakuletea ufunuo. Hivi ulikuwa unataka kufanya biashara gani? Ah, hii usifanye. Anakuletea biashara ndogo, unaidharau. Kumbe hiyo biashara inazunguka kama nini na hakuna watu wanaoifanya. Amina. Lakini inatokana na nini? Na ufunuo wa neno. Haleluya. Sasa hilo neno sasa likisha kukaa ndani yako ni hekima na maarifa, na litakusaidia katika ufunuo na mambo yako yataenda vizuri na Roho Mtakatifu. Lakini sasa likirudi sasa, unapokuwa unalitamka linatoka ndani, si ndio? Umeshaliweka ndani, sio kwenye akili. Ukilitamka ni upanga wa Roho. Ndio maana hapa mtumishi wa Mungu ukisikia sauti yake anasema kwa jina la Yesu toka pepo, wewe wanafanyaje? Si mtu anaanza kukimbia kimbia? Ni kwa sababu lile neno analosema toka kwa jina la Yesu limekaa ndani. Ndio maana linazaa matunda ya upanga wa Roho. Yaani ile pepo iliyoko ndani yako linakimbia. Kwa hiyo Hiyo imeingia. Amina. Tusingekuwa tunahangaika kutoa pepo masaa mawili, kwa sababu kama neno tunaliamini kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Sasa kama liko huku, kwa nini huyo mtu asipone? Haleluya. Kama liko huku na likitoka ni upanga wa Roho, kwa nini lisifanye kazi? Amina. Kwa hiyo tujifunze sasa kulishika neno na kulitafakari ndani, likae ndani ya nafsi zetu na mioyo yetu, ili tukilitoa linakuwa nini? Upanga wa Roho. Amina. Na Yesu alikuwa akifanya hivyo, alikuwa hangaiki. Akiweka mikono juu ya mtu, pepo linalipuka kwa sababu haliwezi kustahimili. Amina. Kwa hiyo hapo nilikuwa na nani hapo, nimekazia hapo kwa sababu hiki kitu kikifanyia kazi utatoka mahali ulipo na kwenda hatua nyingine. Amina. Yaani haya maneno haya, hii Biblia hii tunayoisoma hii, ukisoma alafu ukatafakari alafu Mungu akakufunulia hapa anamaanisha nini, utatoka mahali ulipo utasogea sehemu nyingine. Na hao Wamisri unaowaona hawatarudi tena. Amina, hutawaona tena. Maana katika Samueli tena nafikiri sura ya 2 mstari wa 10 anasema ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Mungu ameshasema sisi ni watoto wake, si ndio? Alafu Mungu ameshasema sisi ni warithi pamoja na Yesu na Kristo. Sasa anayekupinga wewe katika uchumi wako, sasa anashindana na Bwana. Yaani unajua ni kiasi tu cha kumkumbusha kwamba mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Mimi ni mtoto wa Bwana. Sasa unapopingana na mimi katika hii huduma, amina, unapopingana na mimi katika huduma unashindana na Bwana. Kwa hiyo sasa neno limesema katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 ya kwamba ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Kwa hiyo nakuponda kwa jina la Yesu. Haishii hapo, anasema yeye atashusha nini? Radi. Unaachilia radi juu yake. Amina, juu ya hilo tatizo. Lakini anasema kwamba atatoa hukumu juu ya wafalme. Haleluya. Kwa hiyo ukichukua neno ukalitafakari na ukalifanyia kazi, tutatoka mahali tulipo. Hii vita tunayoiona hii, hii vita ya uchumi tulionayo, hii vita ya madeni tulionayo, hii vita ya magonjwa tulionayo, haitakuwa vita tena. Itatoweka katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. Lakini ni pale ambapo tutachukua hatua ya kufanya haya. Shida huwa hatufanyi. Amina. Yaani ukitoka hapa tukaja wiki inayokuja alafu tukakuuliza katika haya hatua 7 hizi wewe ni hatua gani ulifanyia kazi? Tunakuja tu mambo yanaenda tena. Mungu atusaidie katika hilo. Hatua ya 7 ya mwisho, chukua hatua 11 na
Basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti, na wale Wafilisti wakasema, kumbe wana wa Waebrania watoka katika mashimo walimojificha. Nao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani na mchukua silaha zake wakasema, haya ninyi pandeni juu huku tulipo, na sisi tutawaonyesha jambo. Yonathani akamwambia yule aliyechukua silaha, haya panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake, na mchukua silaha nyuma yake, nao hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, na yule mchukua silaha zake akawaua nyuma yake.
unaonekana Jonathan wanapeana ishara na yule mshika silaha kwamba tutafanya hivi. Hivi mnafikiri yeye alitoa wapi hiyo? Kwamba yani tutawazukia tukisimama wakija. Yani aliweka ishara kwamba tukijionyesha pale tutajiweka dhahiri mbele yao. Wakisema wanakuja, hapo ndo ishara yake. Wakisema wanakuja, hapa anajua kwamba Mungu hayuko pamoja nao. Wakisema tuwapandie, basi tutapanda, tunajua Mungu anakwenda kupigana dhidi yetu. Amina. Kwa hiyo sasa hiyo imetokana na nini? Unajua hiyo imetokana na ufunuo. Hiyo itatokana katika maisha yako, itatokana na ule ufunuo utakaopata kutokana na neno la Mungu. Maana anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo kwa sababu Jonathan huku anaonekana alikuwa ameshachukua hatua zote. Kwanza lilikuja wazo la kushinda. Pili, namba 2 akatambua adui yake kwamba huyu ni mtu asio, kwa hiyo akajua udhaifu wa adui yake. Alafu namba 3 akatambua vita sio.
Mungu anaangalia utayari wako katika kupigana. Kwa hiyo akaangalia ule moyo ambao alikuwa nao. Hakujali watu wako wengi au wachache. Yeye akasema Mungu yuko pamoja nami. Kwa sababu Mungu hata tukiwa wengi si ni Mungu anayepigana. Kwa hiyo hata nikiwa mmoja Mungu ndiye anayepigana. Amina. Kwa hiyo naweza ukasimama wewe kama wewe ukapigana juu ya vita yako ukashinda. Mpigie Bwana makofi. Lakini pia akaangalia mtu wa kumshirikisha jambo lako. Jambo lako namshirikisha nani? Amina. Angalia mtu ambaye atabeba mzigo pamoja naye. Katika hapo ndio baadaye kupatana, ule upatanisho, ule umoja, wakapata ufunuo, sijui ngozi isipokuwa na nini hivyo. Kwa hiyo na huyu aliweka ishara yake na Mungu akawa amemjibu. Amina. Kwa hiyo hatua ya saba ni kuchukua hatua na kuamini kwamba maamuzi yako yako sahihi. Usiwe na mashaka. Mungu hapendi uwe na uamuzi alafu uweke njiani aanze kujiuliza uliza au sio Mungu. Au unaomba umeshajua Mungu ameshakusamehe alafu unaanza kusema kwamba lakini ile dhambi bado inanifuatilia. Mungu hataki mashaka. Ukiomba kusamehewa, amini umesamehewa. Amina. Ukiomba kuponywa, amini Mungu amekwisha kuponya kwa neno lake. Haleluya. Ukiomba kusema kwamba sasa najua hili jambo limetoka, huu mlima umetoweka, usirudi tena ukasema kwamba mbona nasikia hapa panauma. Hapana. Wakati mwingine shetani anakuwa anajigeuza geuza. Amina. Mwishoni tunaona ushindi baada ya hizo hatua saba. Ukiendelea unaona ushindi uliotokea katika mstari wa 20 na kuendelea. Unaona uamsho ulitokea. Wale watu waliokuwa wamejificha wakaanza kutoka kwenye mashimo. Kumbe walikuwa wameshajificha. Inawezekana wewe umejificha. Mungu atusamehe. Inawezekana wewe kuna vita ambayo imekufanya ujifiche. Hata uje kwenye ibada unaogopa ogopa. Acha kuogopa, mwambie mwenzako acha kuogopa. Amka. Mungu ameshakushindia. Tunaona urejesho wale waliokuwa wamejiunga na Wafilisti. Yaani unajua hii dunia bwana, unaweza ukapiganishwa mpaka ukaenda kujiunga na wale wapinzani. Yaani umepiganishwa. Tunaona Waisraeli wengine walikuwa wameshajiunga na Wafilisti huko. Lakini baada ya Yonathani kupigana ile vita akashinda, Sauli akasikia makelele huko. Watu twendeni, ndio wakatiwa moyo, kanisa zima wanakimbia kwenda kukusaidia. Lakini lazima Mungu anaangalia wewe una utayari gani wa kupigana. Anza wewe, msaada utatoka njiani. Amina. Yaani anza wewe katika hilo unaloliona, anza wewe, uwe na utayari. Alafu Mungu atakuletea watu. Haleluya. Yaani usikae kuangalia, yani niko peke yangu, ameniacha, au wapendwa waje kuniangalia, labda unaumwa. Wapendwa waje, hakuna naye nipigia simu. Sijui no. Anza wewe. Amina. Mungu atakupigania. Haleluya. Usiangalie nyuma. Jonathan alienda peke yake na watu walikuwa wengi sana kwa hesabu yao, lakini Mungu alimuonekania. Haleluya. Kwa hiyo wale waliokuwa wamejificha, wale waliokuwa wamejiunga na Wafilisti, sijui walitaka kuwaua wenzao. Unaona haya mambo? Unajua ukisoma hivi vitu unaweza ukawa unacheka wakati mwingine. Wale waliokuwa wamejificha kwenye mashimo, sawa? Ina maana Sauli angepiga mbiu kwamba sasa tunaenda kupigana, unafikiri wangetoka? Si wameshajificha? Yaani ni kama wewe ulivyojificha hilo tatizo. Ugonjwa utaniua. Na labda uende sasa, bahati mbaya uende hospitali, daktari akwambie kwamba hawa waponaki. Kuna mtu mmoja juzi hapa, ndugu yangu, yaani yeye alienda hospitali akakutana na daktari. Daktari akamwambia hali mbaya sana. Unajua watu wanaosemaga hivyo ni nani wengine? Watu mbaya sana, hali mbaya sana. Huwezi kupona, huwezi kupona, hali mbaya sana. Sasa anampa dawa, anamwambia hali mbaya sana. Huyu anamuuliza sasa, kama unanipa hizi dawa na unaniambia hali ni mbaya sana, hizi dawa zitanisaidia? Akasema siwezi kujua. Utajua huko. Hivi wewe ungelikuwa wewe ungefanyaje? Unajua yule dada alivaa roho ya mauti hapo hapo. Alipoenda, hii ni kweli sasa, kweli kabisa. Alipoenda nyumbani, akafika nyumbani, akaandaa chumba chake. Yaani ile kumwambia tu hali mbaya, yeye akajua anaenda kufanya nini? Kufa. Na kufa kwake kutatokana. Unaona shetani anapokuingizia, kufa kwangu kutatokana na kuparalyze, kwa sababu nimeambiwa mifupa ya mgongo zile pingili zimepandana na mguu umeshaanza kuuma na mkono. Kwa hiyo sasa kitakachoniua mimi ni nini? Ni paralyze. Akaenda nyumbani, alipofika akala akamaliza.
Sana. Sasa mimi nilipokutana naye kwanza nilipomuona tu, nikaona huyu mtu mbona hii sura sio yake. Unaumwa? Naumwa. Unaumwa nini? Mgongo, sijui nini. Na kutembea sasa ameshabadilika kabisa, ameshakuwa kama mzee na ni binti. Yaani ameshajiandaa kabisa kwenda kuzikwa na kila kitu, yani yeye mwenyewe anasubiri tu kufa. Akasema unaumwa, wamekupa dawa unaumwa nini? Akaniambia sasa mimi nitakuanzisha dozi ya wiki moja. Dozi hii ni neno la Mungu. Yaani wewe utatumia dawa zako, lakini neno la Mungu ndio itakuwa dozi kwako. Asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kwa hiyo tukaenda hivyo hivyo. Unajua ndani ya siku 3 yule mtu anaanza kucheka. Yaani ukimwangalia sura imeanza wakati huo ninamfanyia hivyo tuko wote. Sura ile ikaanza kubadilika. Sura ikaanza kubadilika. Akaanza kutembea. Sio kama alivyokuwa anatembea. Anaambia mbona nasikia maumivu yanaisha kwenye miguu. Mbona sijui niko hivi. Akaanza kuondoka hata anaenda mjini anarudi. Sasa tulipoachana mimi nikaja huku. Nikaendelea na dozi. Hata tukiwa kwenye ibada hapa kuna siku ambayo mtumishi wa Mungu alifundisha juu ya uponyaji. Mimi nachukua lile somo, naliandika, napiga picha hapo hapa kanisani, namtumia mahali alipo, nasema tunahubiriwa hivyo. Wakiimba kwa namtumia, wakifanya hivi namtumia. Unajua mpaka sasa hivi nimepigiwa simu anaenda kazini wiki ijayo. Pigie Bwana makofi. Alipotaka kwenda hospitali, sasa nimeshamfundisha na kuomba, tunaomba wote na nini na nini na maneno ya Mungu, namtumia na mahubiri na nini. Baadaye na yeye sasa amefahamu kwamba kumbe hili neno ni kweli. Alikuwa yeye hajaokoka. Anaenda hivyo hivyo, anaenda hivyo hivyo. Sasa alipotaka kwenda kupima hospitali, akasema Mungu, ninaomba yule mtu nisikutane naye tena. Lakini nisikutane naye tena yule mtu aliyeniambia nakufa. Alipoenda akakuta mwingine. Mungu sana sikia. Wameokoka wakiwa wachanga. Mungu ana yani direct kwake kwa sababu anamlea kama mtoto mdogo kweli. Akaenda alipopelekwa pale, alipoenda na gari lake kafika kamkuta daktari mwingine. Huo ukawa ushindi wa kwanza. Akasema unaona ninaumwa, njoo nikupime. Akapima. Akasema kwani uliambiwa unaumwa nini? Akasema niliambiwa pilipili za mgongo zimepandana. Na mimi sioni kitu. Akaenda tena akampima vitu vingine vingine akakuta yuko free. Hana dawa. Sasa mimi sasa nakupa dawa gani? Kwa sababu sioni ugonjwa wowote. Mpigie Bwana makofi. Akaambiwa ampe tu dawa za maumivu. Ndio ameendelea nazo hizo dawa za maumivu. Sasa hivi anatembea, anafanya kazi zake na nini. Kwa nini asirudi kazini? Kwa hiyo juzi nimepigiwa simu kwamba anaenda kuripoti kazini. Amina. Unaona neno la Mungu, ndio maana nakwambia neno la Mungu ukilishika alafu ukalifanyia kazi, haijalishi umbali gani mtu yupo, unaweza ukamsaidia. Amina. Usikimbilie kuombewa. Huyo mtu mwenyewe mfundishe kujiombea. Yaani hili neno lenyewe ndio litamponya likiingia ndani. Haleluya. Kwa hiyo hapo nimegusia kwa sababu nimeona live ikitokea, ndio maana washirikisha ili kila mtu afanye hivyo katika maisha yake. Kwa hiyo na hilo tatizo ulionalo, hebu mshirikishe Mungu. Chukua neno la Mungu, lifanye kuwa imara ndani yako. Amina. Na Mungu atakutendea. Lakini faida sasa ya nyingine ya nani, Jonathan alikuja kuvalishwa taji la fadhili na rehema. Ukiendelea mstari wa 44 mpaka 45 tunaona Jonathan wakati huo hiyo ilipita, wakawapiga wale Wafilisti, lakini wakaenda kwenye vita vingine. Wakati wanapigana vita, Daudi alisema kwamba mtu asile kitu chochote. Mnakumbuka hapo kwamba wafunge, mtu asiwepo mtu atakayekula kitu chochote mpaka ile vita iishe. Sasa baadaye wakati anatoa hicho kiapo, anawaapisha watu. Unaona hasara za kutokuwa kanisani. Jonathan pamoja na kwamba alifanya vizuri akakomboa watu wote, hakuwepo. Lakini sasa fadhili na rehema imeshakuwa ukuta wake kwa sababu ya lile tendo alilolifanya. Matokeo yake walivyotaka kuuawa kwamba yeye ndiye amefanya dhambi ya kulamba asali, yeye alikuja akalamba asali. Na wakati watu wameapishwa wasile, wasema tufunge, lakini hatufungi. Yeye akalamba asali. Baadaye sasa katika Israeli wakati huo alitakiwa auawe. Wakati baba yake Sauli anasema kwamba sasa huyu inatakiwa auawe, watu wakapiga kelele, wakasema amefanya wokovu mkubwa namna hii, atauawaje?
Kwa hiyo akapona kutokana na kile ambacho alikifanya kwa kutumia fursa ya kumtumikia Mungu na kujitoa mbele za Bwana. Amina. Amina. Somo limeishia hapo. Tunashukuru kwa neema ya Bwana. Naomba jambo zaidi ambalo nasisitiza, hebu lichukue ukalifanyie kazi. Amina. Unajua neno Mungu anasema yeye ni yule jana, leo hata milele. Mungu hajawahi kubadilika. Huyu Mungu tunavyomsoma huyu anavyokuwa alikuwa anawatetea watu, wanapigana vita, wanamuomba na wajibu. Ndio huyu huyu ambaye tunaye hadi sasa. Amina. Kwa hiyo hata hilo ulilonalo hilo bado tu hujamaanisha. Kitu ambacho nilikiona tofauti kwenye hiki kitabu tunaendelea kusoma ni utoaji wa sadaka. Akitaka kumuuliza Mungu anatoa nini? Akishinda vita anajenga madhabahu anatoa. Hapo nimeachia hapo. Mbarikiwe na Bwana.